Hata viatu hatoi kwa mlango.
Ah, Charity. Ah, unakuja acha na nilikuwa kwa bafu naoga.
Ah, ulikuwa unaoga?
Eh? Enda kwa nyumba kuna baridi. Enda kwa nyumba watoto wangu. Enda muwatch katuni. Nilikuwa naoga.
Ulikuwa unaoga?
Eh.
Vile uko hivi?
Charity ni nini? Nilikuwa naoga, unakuja asubuhi asubuhi kwa wenyewe.
Unajua ni nini kimenileta kwanza?
Ah, sijui.
Ujui?
Toto enda enda toto. Enda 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 mkaa huko.
Achana na watoto. Hebu niambie, deni ya wenyewe unataka kulipa lini? Deni ya wenyewe unataka kulipa lini? Eh, sababu ukiangalia hapa kwa kitabu, kwa peji yako.
Charity.
Eh? Kwa peji yako. Nataka uangalie tu vizuri. Tangu hata tuanze kufanya savings wewe una save ngapi? Una save ngapi ngapi?
Sina save kulingana na ile niko nayo. Saizi hakuna pesa mama Charity.
Eh?
Na wewe Charity unajua.
50, 50, 50, na watu wengine hapa wanaweka 3,000, 4,000, 200. Mtu mwenye amesave pesa kidogo sana hapa ni mtu wa 200, lakini wewe pesa yako 50, 50, 50, 50, na wewe ulishachukua pesa ya watu, unataka aje?
Charity siwache niongee. Charity, saizi unajua kazi zimesimama, hakuna pesa.
Eh? Hiyo najua hata mimi kazi imesimama, kazi yangu imesimama, lakini bado naendelea kuzunguka nikiwadai deni. Hebu lipa deni ya wenyewe.
Sasa baadaye unajua kitu yenye sijaijua kama wewe unafikirianga vile mimi hufikiria.
Lipa deni ya wenyewe.
Wewe umeigundua ama umeijiuliza hii pesa yenye walieka wanyama isimamangi, eh?
Pesa gani iliyoko wanyama?
Hii pesa Uhuru alisema isiekwe mtu, imewekwa wanyama kama chura, kama inaitwa aje nyati. Hmm? Pesa ikifika kwanza hii ya nyati, kwanza acha niweke chai yangu huku. Eh? Kwanza hii ya nyati, eh? Nyati vile inafika kwa mkono hivi inaenda chwa kama mnyama. Pesa isimame kama kaswara. Pesa inakimbia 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 inakimbia. Ake wish hata wangeacha huyu mzee kwanza Moi. Wangeacha huyo mzee atulie hapo kwa pesa tu. Pesa ingekuwa inatulia tu. Lakini hapana, Moi alikuwa na kiherehere sana. Wangeweka huyu mzee wetu Kenyatta, baba ya Uhuru ya kamwana. Hiyo pesa ingekaa tu hivi. Kama Kenyatta amekaa hivi, mzee Kenyatta amekaa hivi, hiyo pesa imetulia. At least ingekuwa inatulia, ningekuwa nalipa chama. Lakini hiyo wameweka minyama, pesa inafika tu hivi, mnyama chu, mnyama kachura chu, kasungura, yani pesa ikai hapa mama. Aki siongee tu na wamama wenzangu waambie pesa bado tungojee haki. Tungojee.
Umemaliza kuongea?
Ama naacha nikuambie sijamaliza. Afadhali wameweka hiyo kaswara kanaenda, at least inafika tu hivi pesa inaenda. Wakiweka big five kama elephant, eh? Kama hyena, big five, lion, pesa itasimama. Eliuru hata afikirie hata achieke. Ama warudishe vile pesa ilikuanga. Aki mama inamaanisha kukuambia aki hakuna pesa. Pesa inakimbia kama wao wanyama waliweka kwa pesa ya Kenya.
Umemaliza kuongea?
Nimemaliza Chairlady kaki, lakini uniongelele kwa wamama. Pesa inakimbia sina.
Nikuongelelea kwa wamama.
Eh.
Si ulikula hiyo pesa hapa juzi juzi?
Ama nifanye hivi. Siku na hii 200 mahali Kenyatta amekaa na Moi amekaa. Nilete hiyo 200, 500, 500 iko nayo. Ikue security kwa hawa pesa ya wanyama. Tuone kama itasimama nilipe chama.
Umesema pesa kwako ikai.
Aki pesa ikai tangu waweke wabadilishe pesa hii currency.
Si utoe hapa hizo miguu zako ndogo ndogo uende uongee na Patrick Njoroge umwambie pesa yako ikai.
Sina fair.
Ya wengine kwa nini inakaa yako ikai?
Aki si nimekuambia mimi nilisimamishwa kazi.
Mbona unapenda madeni? Mbona unapenda madeni?
Hakuna pesa. Unajua wewe uko na bwana sasa wewe unani tuachane hapa kwenda mbali.
Niko na bwana. Si umesema ulikuwa morning glory?
Niongelele.
Si umesema ulikuwa morning glory hapa kwako? Huyo si bwana. Eh? Unaniambia saa hii umetoka kuoga na umevaa hivi ndio unasema umetoka kuoga.
Nilikuwa naosha vyombo, nilikuwa naosha vyombo.
Tena ni vyombo na ulikuwa na chai na mandazi hapa kwa mkono na hutaki kulipa deni ya wenyewe.
Eh. Charity nalipa pesa, nalipa deni.
Eh? Na hutaki kulipa deni ya wenyewe. Unajua kitu itakuhapenia? Tutakuja hapo tutabeba kila kitu yenye uko nayo tulipe deni ya watu.
Charity yake acha tuongelee.
Wakati ulikuwa unakula hiyo pesa, ulikuwa unaizungukia vizuri.
Sana hiyo siku huko unakumbuka eti kuna wanyama wako kwa pesa wanafanya pesa inakimbia.
Yaani pesa inaenda chwa kwanza hapo kwa wanyama.
Eh?
Tangu wachenji wabadilishe sura ya pesa. Pesa ikai.
Unaona nikwambie kitu mama? President alifungua lockdown. Umesikia?
Eh.
Alifungua.
Eh.
Saa hii wamama wote wanauza omena.
Eh.
Saa hii wamama wote wanauza mtumba. Saa hii sitaki uongee. Nataka ikifika Friday next week. Friday?
Friday next week.
Nataka ikifika Friday next week.
Next week.
10,000 ya wenyewe ikuwe imerudi kwa kita. Eh?
Okay.
Mambo ya kuniambia wanyama wanakimbia saa hii tumeongelea Big Four agenda. Wacha kuniambia mambo ya pesa kukimbia. Kama kungekuwa pesa inakimbia saa hii hatungekuwa na nia ya Big Four agenda. Niokote hiyo kalamu kwanza. Okotea charedi kalamu. Mambo na heshima na nini? Hiyo mandazi chukua uende uuze, uanze kusave pesa ya kuleta kwa chama.
Mandazi gani?
Hiyo chai yenye unakunywa nao maziwa, jirani mgani?
Hii ni jirani alinigawa.
Chukua hiyo maziwa rudisha kwa duka, waambie wakupee pesa uanze kusave, ulete hiyo pesa. Pesa inakimbia ama wewe ndio unakimbiza pesa?
Pesa inakimbia tangu waweke wanyama.
Wewe ndio unakimbiza pesa. Deni yako hapa nimekuambia, ukiangalia kwa nini yako, deni yako ni 10,000. Rudisha pesa ya wenyewe mama.
Sawa Charity.
Hivi vile umevaa mpaka uko ndani ya socks, umevaa slippers, uko ndani ya chini, si unasema uko morning glory, unaosha vyombo, ulikuwa unaoga. Hapa unakunywa chai na mandazi na hutaki kulipa pesa ya wenyewe. Utalipa pesa ya wenyewe.
Charity nimesikia.
Ama tutakubeba na hiyo nyumba yako yote. Umesikia siku hizi watoto wanauzwa, tutamuuza 10,000.
Charity, ichafika hapo mama. Charity.